Katika somo la siku ya leo ningependa kwenda kugusia mada hii ambayo inasema vitu vya kuzingatia kabla ya kumlipa mtu kukufanyia matangazo ya biashara yako. Na mtu huyu sana sana ambaye ni mamua leo tuende kumjadili tunamuita ni influencer, au watu ambao unaweza kukuta katika mitandao yetu ya kijamii wana followers wengi, au watu wenye ushawishi vile vile katika jamii yetu kwa ujumla, na tungependa tuweze kuwatumia kuweza kutangaza bidhaa au huduma ambazo tunazo katika biashara zetu. Na maana kitu ambacho wafanyabiashara wengi kwa sasa hivi wengi wanafanya, mfano hawa ambao wako katika mitandao ya kijamii, unakuta mtu ameanza labda kutumia mtandao wa Instagram kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na akaunti yake ina followers wachache. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Inabidi aweze kuchukua fedha na kuweza kumlipa mtu fulani amtangazie biashara yake katika mitandao ya kijamii. Lakini changamoto kubwa ya wafanyabiashara wengi ni kwamba licha ya kuweza kufanya hivi, wengi wao wameishia kuweza kupata matokeo madogo tofauti na kile ambacho wanakiwekeza kwa watu hawa ambao mimi ningependa niweze kuwaita influencers. Kuna mwingine atakuwa analipa tangazo la shilingi 30,000, mwingine shilingi 40,000, mwingine 200,000, mwingine 100,000. Lakini unakuta kwamba matokeo ambayo anapata sio matokeo ambayo ni makubwa katika biashara yake. Na hii ni kwa sababu kuna vitu ambavyo mfanyabiashara huyu hakuweza kuvizingatia au hakuweza kuwa makini kuweza kuviangalia kwa mtu huyu kabla kuweza kumchagua kufanya naye biashara au kumtangazia biashara ambayo anaifanya. Inawezekana ikawa kuna huduma fulani au huduma fulani ambayo anaiuza, kuweza kuzingatia, kuweza kuangalia kwamba ni vigezo gani vya kuweza kuvizingatia kwa mtu huyu ambaye tunamuita influencer aweze kumtangazia bidhaa au huduma aliyokuwa nayo. Na nikwambia kitu kimoja ambacho ni imani watu wengi huwa wanakikosea ni kwamba watu wengi huwa wanaangalia mtu ana followers wangapi. Kwa kama mtu ana followers wengi, anadhani kwamba huyu mtu basi akitangaza biashara yake atapata matokeo makubwa zaidi. Kuna watu ambao wana followers wengi, lakini haimaanishi kwamba wale followers wanaweza kuwa ni sahihi katika biashara ambayo anaifanya. Na hiki ndio kitu ambacho kinawa confuse watu wengi, kinawachanganya watu wengi, na wanaangalia mtu ana followers labda 20,000, 30,000, wengine 100,000, anamtangazia mtu, unakuta yule anamtangazia biashara yake, lakini hapati matokeo mazuri zaidi katika biashara yake vile vile, kwa sababu unakuta kwamba aliweza kudanganyika na idadi ya followers. Idadi ya followers haimaanishi kwamba yule mtu anaweza kuletea matokeo mazuri katika mtandao wa kijamii. Kuna vitu vya kuweza kuzingatia, na lazima uweze kuelewa kwamba kuna wengine mtu anaweza kanunua account. Mtu amenunua account au mtu anafanya vitu vya ajabu ajabu katika account yake, alafu anakuambia kwamba nataka naweza kukutangazia, karibu sana naweza kutangazia biashara yako kwa shilingi 30,000, 50,000, 100,000, 200,000, mwingine 300,000. Wakati mwenyewe una account, na kama utajifunza jinsi ya kuweza kutumia mtandao huu, unaweza kukuza waumini ambao watakuwa na faida zaidi katika account yako, tofauti na kumlipa mtu mwingine au kutangazia biashara yako. Simaanishi kwamba kumlipa mtu mwingine kutangazia biashara zako ni vibaya, hapana. Ni vizuri, lakini kuna vitu vya kuzingatia kabla ya kuweza kufanya maamuzi ya kumchagua mtu kukutangazia biashara ambayo unaifanya. Ukiangalia kampuni kama ya Nike walivyoweza kuilada, mfano kampuni ya of course ya Nike walivyoweza kuingia mkataba na Michael Jordan, kuna vitu ambavyo walivizingatia. Angalia wachezaji wengi, mfano akina Cristiano Ronaldo, akina Messi wanavyoingia mikataba na makampuni mbalimbali. Sasa yale makampuni kuna vitu ambavyo huwa wanavizingatia, licha kuweza kuwa na wafuasi wengi, lakini kuna vitu ambavyo wanavizingatia. Leo hii pia utajifunza ili uweze kuvizingatia kabla ya kuweza kumchagua mtu kukutangazia biashara yako katika mitandao ya kijamii au katika jamii yake kwa ujumla. Na kabla ya kwenda mbali, hebu tuangalie kwanza aina ya ma-influencers ili uweze kuelewa kwa undani zaidi, kwa sababu unaweza kuwa unajiuliza kwamba watu hawa huwa tunawahitaji. Naweza tuchukulie jina la influencers au washawishi, kwa sababu kama wanaweza wakaweka post yao katika mitandao ya kijamii wakafanya watu wengine waweze kununua bidhaa kwa waweze kufollow, kufuatilia mambo yako, basi hawa ni washawishi, ni watu wenye ushawishi. Unaona, na mimi naweza huwa napenda kuita jina lingine ni kama ma copywriters fulani. Sasa lakini ziko aina ngapi? Aina ngapi za hawa ma influencers ambao nakwambia? Aina ya kwanza of course inaitwa ni mega influencers. Hawa mega influencers ni watu ambao unakuta mfano katika mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii unakuta kwamba wana wafuasi wengi sana, lakini vile vile wana ushawishi mkubwa sana kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Ukiangalia kama kina Cristiano Ronaldo, ukiangalia kama mtoto mmoja Kylie Jenner mfano kwa familia ya Kardashian, ukiangalia tu kama kina Cristiano Ronaldo, ukiangalia tu kama kina Messi, ukiangalia tu kama kina Kaka, Ronaldinho, hawa ni watu ambao walikuwa ni mega influencers. Cha kwanza walikuwa na wafuasi wengi, lakini pia walikuwa na ushawishi mkubwa katika vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Labda nikupe mfano mmoja mzuri sana, huyu Kylie Jenner huyu katika familia ya Kardashian. Huyu dada of course kama mtakuwa mnafuatilia katika mitandao ya kijamii, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wali be included kwenye watu wenye umri mdogo sana ambao ni mabilionea. Nimesahau pale ilikuwa ni umri gani, lakini of course ni watu wenye umri mdogo lakini ni mabilionea.
Na naona vile vile mwezi huu, mwezi uliopita kama sijakosea, vile vile walimshtaki kwamba ilikuwa ni uongo, kuna vitu fulani ambavyo waliweza kuvidanganya na wakamuita bilionea kimakosa. Lakini ukimwelewa Kylie Jenner, yeye ana wafuasi milioni 179 katika mtandao wa Instagram. Na yeye kwa posti moja unaambiwa kwamba atakapoiweka katika mtandao wake, labda atakapoingia mkataba na kampuni fulani, anapoposti posti yake moja analipwa dola milioni 1 per post anapofanyia sponsorship. Hiyo kiwango cha pesa ambacho analipwa kwa tangazo moja endapo ameingia mkataba na kampuni fulani. Sasa hawa tunasema ni mega influencers, watu ambao wanafuatiliwa sana, watu ambao wana ushawishi mkubwa vile vile katika mitandao ya kijamii na hata katika jamii. Kundi la pili tunaliita ni macro influencers. Macro influencers hawa tuna include watu kama ma podcasters, ma vloggers, kuna wale ma social media stars, watu ambao wana jina kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na tunasema kwamba na wengine ambao ni mabloga vile vile. Kuna watu tunaita ni influential blogger. Kuna watu ambao kwenye mambo ya blog wako wanajulikana sana na wana umaarufu mkubwa sana katika hiyo mitandao. Sasa hawa watu kwenye macro influencers ni watu ambao tunasema kwamba wanakuwa na watu kuanzia au wadau au waumini katika shughuli zao kuanzia 100,000 mpaka milioni 1. Yaani wanakuwa na wafuasi kuanzia 100,000 mpaka milioni 1. Unaweza kuangalia upo katika kundi gani vile vile. Lakini namba tatu kuna hao ambao tunaoita ni micro influencers. Sasa hawa kwenye micro influencers hawa wanakuwa na range ya kuanzia followers 1,000 mpaka 100,000. Inawezekana katika mtandao wa YouTube, inawezekana katika mtandao wa Facebook page, inawezekana katika mtandao wa Instagram. Ni wale ambao wanakuwa na tunasema kwamba wanakuwa na followers kuanzia 1,000 mpaka 100,000. Na ukiangalia asilimia kubwa ya hawa watu wenyewe huwa unakuta katika shughuli ambazo wanazifanya wamelenga katika eneo fulani specific. Mfano kama sisi pia, sisi ni micro influencers. Na ukiangalia sisi tumebase katika mfano labda mimi nimebase katika mambo ya sales and marketing expert. Nimebase katika eneo langu moja. Na micro influencers sifa yao moja hapo ni kwamba wao huwa wanakuwa ni effective kuweza kuhakikisha kwamba jambo fulani linafanyika. Yaani kama labda nimemwajiri kuweza kufanyia kazi yako, basi unapomwajiri kuweza kufanyia kazi yako, anahakikisha kwamba lile ambalo umeweza kukubaliana analifanya kwa bidii na liweze kutimizika kwa ufasaha zaidi, kuweza kumeet ile goals ambayo wote kwa pamoja mmedhamiria kuweza kuitimiza. Hawa ni micro influencers. Lakini kuna namba 4, the advocate. Hawa ni watu ambao unaweza ukawaajiri katika biashara yako kuweza kuongea kwa uchanya biashara au shughuli ambayo unaifanya. Yaani kuna watu wengine ambao wenyewe huwa wanalipwa kuweza kuongelea kampuni fulani vizuri kwa watu wengine. Na hii inawezekana ni kwa sababu ya wao kuweza katika jamii yao kuweza kuwa na ushawishi fulani au kuweza kuelewa katika taswira fulani, katika mtazamo fulani. Kuna kuta kwamba wao wanalipwa lakini wanaongea, yaani wanakuwa ni kama watetezi, wanakuwa ni kama mawakili wa ile kampuni ambayo wameweza kuajiriwa. Kwa ni kazi yao kubwa sana sana ambayo huwa unakuta wanaifanya. Kwa hiyo hawa ma-advocate ni kama wanakuwa ni mawakili wako fulani, wanakuwa ni kama tunasema ni kama wale watu ambao kwamba kwa vyote vile wataposikia mtu anaongelea kuhusu kampuni yako, biashara yako kwa vibaya, wenyewe wako tayari kuweza kutetea kwa sababu gani kampuni yako ni nzuri. Kwa hiyo they are paid kuweza kufanya hivyo. Ukiangalia mfano kwa hapa Tanzania, naangalia watu kama kina Maulid Kitenge, watu kama kina Mwijaku pia wanapata hivyo vitu, watu kama kina Diamond Platnumz, watu kama wakina Harmonize wanapata hizo nani, wakina Hamisa Mobetto wanapata hizo tenda. Kwa hiyo wanakuwa ni kama ni ma-advocate wa kina Nandy, watu wako wengi sana ambao wao wanaongelea bidhaa fulani katika ubora wake. Hawasemi kitu chochote ambacho ni negative. Of course hakuna bidhaa ambayo ni kamilifu, lakini they are paid to say positive things about that brand au that company. Angalia Diamond Platnumz jinsi anavyoiremba Pepsi, anaiongelea vizuri, hata kama tunajua mapungufu yake, lakini anaiongelea vizuri kwa watu. Lakini kwa kundi lingine la tano ambalo tunalita ni the referee. The referee ambao sisi tunasema kwamba ni hawa watu ambao unaweza ukawa unawaajiri waweze kuletea wateja au waweze ku create lead katika website uliokuwa nayo, kwamba kazi yao kubwa ni ku make sure kwamba watu wanaenda katika website yako, watu wanaenda katika mtandao wako kufollow, au watu wanaenda katika channel yako kuweza kusubscribe. Hawa pia ni watu ambao unaweza kupewa kazi hiyo kwamba okay, wewe nakulipa, lakini jukumu lako kubwa sana sana ni kufanya mtu aweze kufuatilia kampuni yangu, au mtu aweze kufuatilia website yangu, au aweze kutafuta watu ambao wataanza kufuatilia biashara yangu kwa ujumla.
Au uweze hadi unalipwa kuweza kufanya tunasema ni kama recommendation kwa watu wengine katika ile biashara ya yule mtu ambaye kulipa. Au mtu unalipwa kuweza kutoa recommendation ya bidhaa, huduma ya biashara ya mtu fulani ambaye ameweza kulipa katika biashara yake. Kwa hiyo tunaita ni mareferral. Kwa hizi ni aina tano za influencers ambao inabidi uweze kuzielewa. Tumesema kuna mega influencers, hawa ambao lazima ulipe hela kubwa sana kuweza kufanyaje? Kuweza kufanya nao matangazo. Na nimekupa mfano kama Kylie Jenner ambaye ana followers milioni 179 kwenye Instagram. Na per post analipwa dola milioni 1, sio kitu kidogo. Kuna macro influencers pia ambao na wenyewe sio kitu kidogo. Wenyewe wanakuwa na wafuasi wengi kidogo katika mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo hapa sijui tumefanya nini hapa, ngoja. Hawa macro influencers vile vile wana dau lao kubwa ambalo pia inabidi uweze kuwalipa. Kuna ma podcast mfano kama hapa nilikuwa naangalia ni kuna bwana mmoja ambaye ameweza kuingia mkataba na Spotify na akalipwa dau kubwa vibaya mno. Alikuwa anafanya ni podcast lakini ni visual kwa video katika mtandao wa nini? Katika mtandao ulikuwa ni mtandao wa YouTube. Lakini ameingia nadhani ni mwezi huu ameingia mkataba na Spotify, amelipwa billions of money kuweza kuhamisha content zake zote kwenda kwenye Spotify. Kwa hawa pia kuwapata inahitaji fedha pia, macro influencers. Lakini kwenye micro influencers of course watu wengi tunaweza tuka afford kuweza kuwalipa, lakini si lazima uweze kutafuta mtu ambaye ana passion na uweze kuzingatia vitu ambavyo tutakufundisha katika siku ya leo. Kuna the advocate, kuna the referral, unaona, kuna the advocate hao lazima uweze kuwalipa. Ndio maana nikiangalia kama wakina Maulid Kitenge, wakina Mwijaku, watu wengi sana wapo katika hii sehemu. Kuna mareferrals hawa muda mwingine sio lazima uwalipe. Kuna watu wengine wa kunufaika na content zako. Kuna watu wengine kuweza kupenda kazi yako. Unaweza kuwa ni marefera katika issue zako bila hata mwenyewe kuweza kugundua. Kwa hizi ni aina tano ambazo inabidi uweze kuzielewa. Lakini vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuweza kumselect mtu fulani au kumlipa mtu fulani kufanyia tangazo la biashara zako? Tuchukulie mfano unataka kuweza kupata mega influencers, unataka kuweza kupata macro influencers, unataka kupata kwenye micro influencers, unataka labda kupata the advocate au the referral. Ni vitu gani vya msingi kuweza kuzingatia sana sana? Kwa sababu ni vitu ambavyo lazima uweze kuviangalia kwa jicho lingine, kwa sababu hivi ndio muhimu. Ukiboronga katika hili eneo ni ngumu sana sana kuweza kufaidika na huyo mtu ambaye utamchagua. Kuna namba moja, the brand, nasema naweza nikasema kwenye upande wa kuweza kuangalia brand ya yule mtu. Na tunapozungumzia kwenye brand tunazungumzia kuna vitu viwili, kuna brand identity na brand image. Brand identity ni kwamba utambulisho wa huyu mtu katika jamii ambayo utaenda kuilenga, kwa sababu unapomchagua mtu kuweza kuwa ni influencer ya biashara yako, ina maana kuna watu ambao wako nyuma yake wewe hauwezi kuwafikia endapo utamtumia huyu mtu. Sasa ili uweze kunufaika, ili uweze kumpitisha mtu fulani kuweza kuwa ni influencers katika biashara yako, ni lazima uweze kuangalia brand yake in terms of brand identity, utambulisho katika jamii yake ukoje. Kama ni tunapozungumzia brand identity, tunaangalia katika mambo ambayo yanaonekana. Ana website, anatumia mambo ya email, anatumia mitandao ya kijamii, kwa mitandao ya kijamii ukoje, vitu kama hivyo. Tunazungumzia kuhusu vitu ambavyo vinaonekana, huyu mtu utambulisho wake ukoje katika jamii. Lakini kwenye brand image tunazungumzia kuhusu mitazamo ya watu juu ya yule mtu. Lile kundi ambalo tunataka tuweze kulichukua kutoka kwake, linampasivu huyu mtu kwa namna gani? Je, ni watu ambao wanamwamini? Ni watu ambao wanamchukulia kuwa serious? Je, ni watu ambao wanaweza wakarespond kwa chochote ambacho huyu mtu anaweza akawaambia? Tunazungumzia kuhusu perception ambayo watu wanayo juu ya huyu influencer ambaye utaweza kumchagua. Sasa ukikutana na mtu ambaye brand image yake ni mbaya kwa waumini wake, ina maana kufanya naye biashara unaweza kuboronga. Na kuna watu wengi wanakoseaga sana hapa, kwamba unamlipa mtu aweze kufanyia biashara, lakini yule mtu katika mtandao wa kijamii jinsi anavyochukuliwa ni anachukuliwa katika style ya kwamba hata kama akisema kitu cha maana watu hawawezi kumchukulia serious, au watu hawawezi wakafuata kile ambacho anakisema. Tunasema kwamba labda brand identity yake inatambulika kama ni mnafiki. Brand identity yake ni kama mtu ambaye anafanya mambo ya hovyo, ndio mtazamo wa watu. Utambulisho wake ndio kama ulivyo. Na perception za watu wanaposema kwamba huyu mtu yuko ovyo, hayuko kwamba hayuko professional zaidi. Sasa unampa tangazo lako la kampuni yako, ategemea nini? Ndio maana hata makampuni ya Pepsi, makampuni ya Nike yanaangalia kwamba huyu mtu utambulisho wake ukoje katika jamii. Mitazamo ya watu ndio huyu mtu ukoje katika jamii. Kwa sababu mitazamo ya watu inaweza kaeleza kwamba huyu mtu anaaminika au haaminiki na watu. Kama haaminiki, na maana haina haja kuweza kuwekeza fedha kwa huyo mtu. Sauti yake ikoje katika jamii? Watu wanamchukuliaje?
Kwa ni vitu vya kuweza kuangalia kama utambulisho wake haueleweki, kuanzia kwenye appearance yake, kama hana tuzo zote zile za utendaji kazi. Mfano hao wakina Kylie Jenner wenyewe wana be employed kwa sababu cha kwanza wao wanafanya biashara, wana mitandao ya kijamii na watu wengi, lakini pia wanajulikana katika jamii, perception ya watu katika jamii ni watu wametoka katika familia ya kitajiri na watu wengi wanawafollow au watu wengi wanafuatilia sana maisha yao, wana vipindi katika nini, katika ma TV mbalimbali. Kwa brand yao wana brand identity kubwa, lakini perception ya watu juu ya wao vile vile ni nzuri. Kwa maana mtu akiwekeza pale fedha anaweza kupata matokeo makubwa zaidi ya kile ambacho ameweza kukiwekeza. Kitu cha pili cha kuweza kuzingatia, angalia reach ya ule mtu katika mitandao ya kijamii. Kama ni katika mitandao ya kijamii, ana followers wangapi? Ana subscribers wangapi? Ana views wangapi? Views count ni ngapi? Labda katika video ambazo anaziweka anakuwa na views ngapi? Kwa sababu hauwezi ukaenda kwa useme uweze kuingia na mtu hana hata subscribers 1000, 100,000. Mfano kwa nakupa mfano kwenye mega influencers, nimekupa mfano kwenye macro na micro, nimekuonyesha na mifano kwamba wanataka kuweza kuwa na followers wangapi vile vile. Sasa hauwezi ukamlipa mtu ambaye ni ana followers wachache, au unamlipa mtu ambaye umemzidi followers, au umemlipa mtu ambaye umemzidi subscribers, au unamlipa mtu ambaye unakuta kwamba hata kwenye views za kwenye video wewe umemzidi, itakuwa ni kazi bure na itakuwa ni kama hauna akili vile unachokifanya. Kwa lazima uweze kuangalia kwa huyu mtu katika post ambazo huwa anaziweka. Uangalie kwenye account yake ana followers wangapi. Kama ni kwenye YouTube ana subscribers wangapi. Kama ni kwenye videos, uangalie video zake huwa zinakuwa na view watu wangapi ambao huwa wanakuwa wanazitazama. Lazima zile statistics au insight uweze kuzifahamu katika nini? Katika performance ya account yake. Namba mbili, engagement au interaction. Interaction baina ya yeye mwenye huyo influencers na wadau wake. Mtu anaweza kawa na followers wengi sana, lakini interaction ya yeye na wadau wake au waumini wake ikawa ni mbovu. Kwa hiyo interaction inaonyesha kwamba huyu mtu ana relationship gani na wateja wake. Unapozungumzia kuhusu engagement, unaangalia in terms of watu wana like picha zake, wana like video zake, au wana like post zake, watu wana comment, watu wana share, watu wana save vile vile ambavyo huwa wanaviposti. Kama vitu hivyo yule mtu havipati au hawezi kuonyesha kwamba vinafanyika katika akaunti yake, mdisqualify. Kwa sababu engagement ndio ambayo ina build relationship na at the end of the day ina build trust baina ya influencers na waumini waliokuwa naye. Kusudi utakapoweza kumlipa au kutangazia biashara yako, basi wale watu watakapoona tangazo lako kwa yule influencers au kwa yule mtu ambaye anamfuatilia, iweze kuwa rahisi kuweza kufanya maamuzi kwa jinsi atakavyoweza kuambia uweze kufanya maamuzi katika biashara yako. Kwa kama engagement ni poor, huyu mtu tunaweza tukamdisqualify kuweza kuwa ni influencer ambaye anaweza kukusaidia katika biashara yako. Sasa kuna watu wengi ambao unakuta mtu anamchagua mtu kuweza kufanyia promotion. Sawa, mtu labda ana followers labda 100,000, labda 30,000, 21,000. Lakini yule mtu engagement yake na wadau wake ni ndogo. Ukija kwenye comment, comment ziko chache. Kwenye like ziko chache. Ukiangalia vile vile yeye mwenyewe kuweza kujibu, hajibu wateja, hajibu wale waumini wake. Mtu anaweza kajibu baada ya wiki, baada ya siku 4 ndo anajibu comment za wateja wake. Ni ngumu sana kuweza kubuild relationship, au ni ngumu sana vile vile kuweza kusaidia katika biashara yako, na hata kama ukimlipa. Tunataka mtu ambaye anakuwa na engagement baina yake yeye na waumini wake. Kwa sababu kama ni engagement nzuri, ina maana ana mahusiano mazuri, interaction ni nzuri. Unapo interact na watu unajenga mahusiano na watu. Unapojenga mahusiano na watu ni rahisi kuweza kutengeneza uaminifu, na uaminifu ndio ambao unakuwa ni biashara. Sasa kama unamlipa mtu ambaye haaminiwi na followers waliokuwa nao, subscribers waliokuwa nao, ni namna gani akipost tangazo lako watu wataamini kwa kile ambacho unaweza kukipost? Au ni namna gani watu wanaweza kusema kwamba ngoja tu fanye kile ambacho tumeweza kuambiwa na huyu mtu ambaye tunamfuatilia. Kwa lazima uweze kuzingatia katika hili. Lazima uangalie kwenye platform vile vile. Huyu mtu anatumia platform gani? Au huyu influencer ataweza kumselect anatumia platform gani? Anatumia Instagram, anatumia Facebook? Au wewe biashara yako vile vile ni biashara ambayo wadau wako wako wapi kwa asilimia kubwa? Kama ni kwenye Facebook, ina maana inabidi uweze kuchagua influencer ambaye anatumia kwenye Facebook. Kama ni kwenye Instagram, inabidi uweze kuchagua influencer ambaye anatumia kwenye Instagram. Kama ni kwenye YouTube, chagua influencer ambaye anatumia mtandao wa YouTube vizuri na amequalify katika vitu ambavyo tumeshavizungumzia. Kama ni kwenye Spotify vile vile zingatia ambayo tumeweza kuzungumza. Kuangalia platform gani ambayo itakuwa ni nzuri au ambayo inaweza kaendana na biashara yako. Ili uweze kusema okay, kama ni mtandao fulani basi ngoja nichague influencer katika ule mtandao kwa sababu kule ndo wateja wangu walipo. Kwa sababu hauwezi kumlipa tu mtu kwa sababu ni ana followers wengi katika mtandao wa Instagram, Wakati wewe mwenyewe hauna unajua kabisa kwamba biashara yako hauwezi kupata wale wadau katika mtandao wa Instagram, au unaweza kupata matokeo madogo katika mtandao wa Instagram. Lazima uweze kulizingatia katika hilo. Tutakuja kwenye swala moja la mambo ya content quality. Sasa tunapozungumzia kwenye content quality, tunaangalia kwenye ubora kile ambacho mtu atakuwa anakiprovide, kwamba huyu mtu au influencers ambaye nataka ndio kufanya naye kazi, vipi posti zake alizokuwa anaziprovide, ni posti ambazo zilikuwa zina provide value au ni posti ambazo zina provoke watu? Kama asilimia kubwa ya influencers ukiangalia kwa content zake zilikuwa sio content za kuweza kusaidia watu, sio content za kuweza kuongeza any kind of value kwa watu, yule sio mtu wa kuweza kufanya naye kazi, kwa sababu at the end of the day lazima atakuletea matokeo mabaya. Quality ya content inapokuwa ni mbovu, haiwezi kukuletea matokeo mazuri. Na hapo tunapozungumzia kuhusu content quality, ukiachana in terms of kwamba ina bring value gani, tunaweza tukatazamia katika upande mwingine in terms of quality. Kama ni video, video zake zikoje nazo ziposti, zina muonekano gani, zinashawishi mtu kuweza kuangalia. Kama ni ile sauti, kama ni yeye unamchagua influencer ambaye ataongea kuhusu bidhaa yako, huyu mtu yukoje, tone yake ikoje, tone yake ni convincing. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa SD Jumanne, mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wana tone nzuri sana, vocal nzuri sana anapotangaza tangazo la biashara la mtu fulani. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia kwamba huyu mtu kama ni audio, content yake inakuwa, kwa sababu kuna content nyingi sana, content in terms of visual, in terms of audio, content in terms of writings. Kwa unaangalia okay, huyu nikimchagua labda okay, itakuwaje, content zake huwa zinakuwaje, quality yake ikoje, kama ni video, video zake zikoje, quality zake zikoje, kama ni audio, audio quality yake ikoje, sauti zake zikoje, ni convincing, zina power au vipi? Lakini kwenye content quality vile vile unaangalia kwamba huyu mtu ambaye nataka kumselect, content zake zimebase katika upande gani? Hawezi, unaweza kukuta labda mtu alikuwa na content yake nyingi ilikuwa inahusiana na mambo ya michezo, wewe ni una mambo ya vyakula, automatically lazima unaweza ukafeli kidogo pale. Kama alikuwa ana produce content nyingi ambazo zinahusiana na mambo ya michezo, wewe unakuja kwenye vyakula, ni ngumu sana kuweza kupata watu wengi ambao wanahusiana na mambo ya vyakula, kwa sababu asilimia kubwa watu ambao wanafuatilia michezo ni wanaume. Sasa wanakuja ndio kwenye asilimia kubwa ambao wanafuatilia mambo ya vyakula pia ni wanawake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umepishana na wateja. Hauwezi ukawa unataka kuanza kutangaza biashara yako ya chakula kwa mtu ambaye ni unakuta kwamba katika akaunti yake katika mtandao wa kijamii content zake huwa anaziprovide tofauti au hata zinaendana hata kidogo na biashara yako. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia pia katika huo upande, kwa sababu mteja pia atazingatia hili na atazingatia katika hilo kwamba quality yake ikoje. Na hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza kuvitumia kuweza kutafsiri quality ya kile ambacho unamwambia. Mtu anapoona kwamba tone yako inakuwa ni convincing, inamvutia, of course anaanza kusema okay, hata bidhaa zile zake ni nzuri. Video ikiwa na quality nzuri, anasema okay, these people are professional, wewe nifanye nao kazi vile vile. Kuna vitu ambavyo ni lazima uweze kuvizingatia kabla ya kuweza kumselect mtu. Angalia kwanza kwenye quality zake anazoziandaa zikoje, zinavutia watu, zinafanya watu waweze kuinteract kwa pamoja, zinafanya watu waweze kuwa karibu na huyu mtu ambaye nataka kumchagua kuwa kama influencers wangu. Kama ni kwenye YouTube, angalia yule mtu content zake za video zikoje, zinavuta watu au zinakimbiza watu, zina create attention au vipi? Kwa cha msingi sana kuweza kuzingatia katika huo upande. Lakini kuna audience quality, kwamba wewe kama mfanya biashara unataka watu wa namna gani, au wateja wako ni watu gani, na wale tunaweza kupata wapi? Wale tunaweza kupata kwa mtu gani? Kama wewe hauwezi kupata wale watu katika akaunti yako, unaweza kupata kwa mtu gani? Au ni watu wa namna gani ambao unawahitaji sana sana? Kwa sababu vitu vya msingi sana sana kuweza kuviangalia audience quality. Uweze kuwa na definition ya wateja ambao unahitaji, alafu angalia kwamba hao watu utawapata wapi. Kama mtu ambaye utaweza kumlipa unaona kabisa kwamba hawezi kupatia watu ambao watakuwa sahihi katika biashara yako, usimlipe kuweza kufanya matangazo. Wengi watu tunawalipa watu waweze kufanyia matangazo ya biashara zetu, na unakuta watu ambao tunawalipa hawana watu au waumini wao sio sahihi katika biashara zetu. Kwa ni lazima uweze kuangalia katika jicho lingine kwamba huyu mtu anataka niweze kumlipa, lakini je, kwa haraka haraka au kwa kuchunguza tukaweza kuangalia followers wake, kuweza kuangalia engagement interactions za wale watu, ni watu ambao wanaweza kafaa katika biashara ambayo naifanya. Unaona kwa mfano labda hapo una duka la tuchukulie mfano una duka la vifaa vya ujenzi, alafu neno unatafuta influencers ambaye Yeye anafanya labda mambo ya yeye sana sana, yeye amebase kwenye mambo ya sijui nikwambia japo uweze kunielewa. Yaani mtu ambaye unakuta kwamba value yake inaenda na value ambayo ni provide. Yaani kwamba ukimwangalia huyu mtu sawa ni influencer na ana watu wengi wanamfuatilia. Lakini asilimia kubwa ukiangalia wale watu au audience waliokuwa nao hawezi kufaa katika akaunti yako. Angalia kampuni nyingi ambazo huwa zinamsponsor Cristiano Ronaldo, zinamsponsor Lionel Messi. Nyingi ukiangalia value ambao wale wana provide zinaendana. Naomba usikilize kwa makini. Yaani hao watu ambao wanachukua kina Cristiano Ronaldo kuwa kama influencers za kampuni zao, bidhaa zao. Ukiangalia value ambao ni provide zinaendana na aina ya audience ambao wanafuatilia kina Cristiano Ronaldo. Kampuni ya Nike hawakwamba hawana akili. Kampuni ya Nike mara ya kwanza wanatengeneza bidhaa Jordan, Air Jordan, lengo lao kubwa sana sana lilikuwa limeweza kuwalenga hawa wacheza mpira. Yaani nasema ni basketball ya of course ni athletes kwa ujumla. Lakini walijua kabisa kwamba hawa mimi sio tutengeneza viatu vya michezo. Na asilimia kubwa watu ambao wanafuatilia kina labda Michael Jordan na wengine wengi wanapenda michezo. Kwa hiyo wakiona kitu ambacho tumeleta kwa ajili ya sport, of course sio ngumu kuweza kufuata nini? Kwenda kwenye kampuni anayeweza kununua zile bidhaa. Ndio maana mpaka siku ya leo Nike ni moja kati ya kampuni ambayo tunasema ina thamani kubwa sana. Na Michael Jordan alisaidia sana kampuni ya Nike kuweza ku raise the revenue na profit katika kampuni. Kwa sababu waliangalia, okay, sisi tunataka tuwatengeneza viatu vya michezo. Tunamtafuta Michael Jordan ambaye ni mwanamchezo vile vile. Nyuma yake kuna watu ambao vile vile wanapenda michezo. Kwa akitangaza kitu tutapata watu wengine. In the same place lazima pia uweze kuangalia audience quality wa yule influencer ambao unataka kumselect. Je, wale watu wanaweza wakawa na manufaa katika biashara yao, katika bidhaa, katika huduma ambayo unaitoa? Kama hapana, achana naye. Tafuta mtu ambaye audience quality yake itaendana na kile ambacho unakiprovide. Au watu walioko nyuma yake na wanamwamini yule influencers watakuwa na manufaa katika bidhaa au huduma ambayo unaiuza. Ni kitu cha msingi sana sana kuweza kuzingatia, kwa sababu ukifeli hapo lazima mwisho wa siku utajikuta kwamba haufiki sehemu yoyote. Kuna kitu kinaitwa matching value ambacho pia nimekugusia kwenye namba 6, kwamba thamani ya yule influencers iweze kuendana na thamani ambayo ni provide. Michael Jordan yeye ni mcheza mpira, kampuni Nike ilikuwa inatengeneza viatu vya michezo, kwa ile value ina match kwamba michezo, kuna value fulani ambayo ina match hapo. Hauwezi kuwa unasema kwamba unaandaa, unataka kutafuta, unafanya biashara za chakula. Sasa hauwezi ukatafuta mtu ambaye ana mambo ya michezo, labda mpaka awe katika rank ya mega mega influencers, na lazima utaingia cost kubwa sana kusudi uweze kupatia matokeo mazuri. Lakini kwa sisi ambao unakuta ndo unaanza biashara kwenda kumtafuta labda micro influencers, ni lazima uweze kuzingatia, umtafute mtu ambaye kile anachokifanya kinaendana na wewe kitu ambacho unakifanya, kwamba kuweza kumatch value fulani baina yenu. Kwa hiyo utachagua watu ambao vile vile nao wanapenda mambo mapishi mapishi, watu ambao pia huwa wanaongelea mambo mapishi. Mfano sasa hivi kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu kwa sababu amepata tenda, mfano ukimwangalia Wema Sepetu kwa anafanya issue ya mapishi mapishi, kipindi chake Cook with Wema, anafanya mambo ya mapishi mapishi. Sasa Red Gold ambaye ni kampuni wenyewe waliona Red Gold of course wana bidhaa ambazo zinaendana na mambo ya mapishi mapishi, kuna chili sauces, kuna mambo ya nyanya nyanya na vitu vingine, mambo ya mapishi mapishi. Wakasema okay, sasa sisi tutatafuta influencers au mtu ambaye atatusaidia sisi kwenye kumarket hii bidhaa yetu ya Red Gold, tutafanyaje? Wameangalia kote, lakini wakaona Wema Sepetu anafaa kwa sababu tayari huyu Wema, cha kwanza yeye mimi naweza nikamclude katika mega influencers kwa sababu ana wafuasi wengi sana na influence kubwa sana. Lakini cha pili, katika kumatch value alikuwa anafanya show za mapishi na hakuwa na mdhamini yoyote yule. Kwa hiyo hawa Red Influencers wasema usini nataka huyu aweze kuwa ni influencer tu, wakaingia mkataba na yeye. Kwa sababu cha kwanza anahusika pia na mambo mapishi. Na watu wetu wengi ambao sasa hivi wanafuatilia Wema na watu ambao wao kwenye masuala nini? Masuala mapishi mapishi. Umeona? Kwa hiyo ile Red Gold ilivyoingia tayari atakuwa amesha raise value fulani, lakini vile ameongeza mauzo ya Red Gold. Kwa sababu kipindi chake cha mapishi pia ameshaongeza wadau na wengine ambao wanamfuatilia, alafu inakuja Red Gold pale. Watu wanaangalia ku match value. Mapishi mapishi wakaingia mkataba na mambo mapishi mapishi. Na sometimes huwa ina depends na tunasema na ile market, tunasema ile marketing message ya kampuni husika inasemaje. Mtu anaangalia okay, hii marketing message hii labda itamfaa mtu fulani, itafaa watu fulani. Hawa tutapata wakina nani? Kwa sababu nikisema nifanye promotion labda naweza nisiwafikie.
Natafuta na nimlipe mtu fulani aweze kunitangazia biashara. Kwa hiyo lazima pia uweze kuangalia katika hili. Kwa haya ni machache ambayo niliona naweza kushare nayo katika siku ya leo. Nikuachie kazi katika somo la siku ya leo. Jaribu kuweza kujitafakari. Kama ulishawahi kuweza kutafuta mtu ukamlipa kuweza kutangaza biashara yako, naomba katika swali uweze kujiuliza ni makosa mangapi ambayo uliyafanya. Na vile vile kwa swali la pili, ni vitu gani ambavyo leo umejifunza na unaweza kusema ni vitu gani leo vipi ambavyo umeweza kujifunza na unaona vitakuwa na mchango katika biashara ambayo unaifanya. Nikuachie task ya maswali haya mawili, nitafurahi sana nikiona majibu yako baada ya kuweza kumaliza somo hili. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.